Msifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Nawakaribisheni kwenye tafakari ya siku ya leo ambapo tumeweza kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu linavyotuzungumzia na hasa himizo kuhusu sala na vile ambavyo sala za yule mnyenyekevu zinapenya katika mawingu, na pia waelezewa vile ambavyo wapaswa kujinyenyekesha mbele za Mungu kila wakati. Yoshua bin Sira katika somo la kwanza anatuhimiza sana kuweza kuchunguza na hasa kutambua ya kwamba peke yetu hatuna uwezo wowote, lakini tukiwa na Mungu, Mwenyezi Mungu anasimama nasi na Mungu anasikiliza dua za kila mmoja. Na ndipo hata tunakumbushwa ya kwamba hata mpendelea mtu dhidi ya maskini, naye atasikiliza ombi la aliyetendewa vibaya. Anaijali dua ya yatima na ya mjane akiwa anamwaga maneno. Hivyo tunapoambiwa Mwenyezi Mungu atasikiliza ombi la aliyetendewa vibaya, basi ni kama kukumbushwa kwamba wewe na mimi hatupaswi kuwapotosha watu wengine kupitia matendo yetu au maneno ya chukizo tunayoyaelekeza kwa ndugu zetu, kwani wanapomlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atasikia kilio chao. Hiyo haimaanishi kwamba sala zako na zangu zinabadilisha mpangilio wake Mwenyezi Mungu, lakini sala zako na zangu zinapaswa kutubadilisha, kutufanya wapya, na zaidi kutuelekeza katika njia ya Mungu, kwani sala ni mazungumzo yetu na Mwenyezi Mungu. Ndio tunaonywa sana sala zetu zisiwe kama za yule Mfarisayo ambaye tumemsikia katika Injili ya siku hii ya leo. Somo la kwanza limeendelea kutuambia mwenye kuabudu anavyoridhisha atapokelewa na ombi lake litafika hadi mawinguni. Yabidi wewe na mimi tuweze kujitayarisha ili tuweze kumridhisha Mwenyezi Mungu na kuona umuhimu kwa vile ambavyo tunajipanga katika kuzungumza na Mungu maishani mwetu. Ndipo Yoshua bin Sira yuasema, sala za mnyenyekevu hupenya mawingu, bila kumkaribia Mungu na kuwa kwake haifarijiki. Changamoto ni kwetu.
Tunachukuliaje maisha ya sala? Tunazipa nafasi neema za Mungu ziendelee kutujenga na kutusaidia kuendelea kudumu katika wema wa Mungu, hasa kuone ya kwamba pengine mambo ambayo tunayapa kipaumbele maishani mwetu ni mambo yaliyo na mwisho wake. Tunahangaikia mili hii yetu, tutailisha na nini? Tutaivika nini? Tunajaribu kuboresha hali yetu ya maisha, bidii na jasho tunazotoa, lakini kile ambacho kitaweza kumrudia Mungu, ambazo ni roho zetu, tunazitayarisha namna gani? Kuone ya kwamba tuendelea kudumishwa katika neema zake Mwenyezi Mungu, na kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kwa barua ya Mtakatifu Paulo kwa Efeso, tukielezewa kwamba Yesu Kristo huwapa neema zake kila mmoja kuambatana na uwezo aliyojaliwa, ya kwamba Mungu anatupa neema hizo ziweze kuwa msaada katika maisha yetu, na kuona ya kuwa hatumpi yule mwovu nafasi kunyakua hizo neema ambazo ametujalia Mungu maishani mwetu. Na kinachonyakua neema za Mungu kutoka maishani mwetu ni maisha ya dhambi. Tunapoishi katika kiburi na majivuno, na kiburi hiki ndicho kinatuzuia pia tusiweze kutoa dua zetu kwa njia inayostahili kwake Mungu Mwenyezi. Hivyo ndugu zangu, changamoto ni kwako na kwangu. Twanyenyekea ili tuweze kupenya mawingu kupitia sala zetu za kila siku, ama bado kiburi kinatutawala jinsi ambavyo kiliweza kumtawala huyu Mfarisayo anayekwea kwenda katika hekalu lake Mwenyezi Mungu, na tunamuona pia mtoza ushuru. Hawa ni watu wawili wanaowakilisha jamii mbili tofauti. Mfarisayo ni nani? Mfarisayo ni wale watu ambao walijihisi ya kwamba wao wametengwa na wengine na hawamo tayari kuendelea kushirikishwa pamoja na wengine kwa sababu ya uadilifu wao. Walijihisi ya kwamba ni watakatifu na hivyo waliweza kushika sheria, kutimiza zile sheria, na ndipo hata tunaambiwa katika maandiko matakatifu waliweza kuvalia mavazi meupe ili wapate kuonekana na kutambuliwa na kila mmoja, hivi kwamba hata waliweza kufika masokoni ili wapate kusalimiwa na wote. Pengine kujifungia kwao kungewafanya wasije wakatambuliwa. Hivyo ilibidi wajitokeze waziwazi ili wapate kuonekana na watu wengine. Hivyo hawa watu wawili tunapowatazama, Mfarisayo na huyu mtoza ushuru ambaye hata sheria ilikuwepo ya kwamba ili mtoza ushuru hata aweze kusamehewa dhambi zake ni lazima angerudisha 150% ya kile ambacho ameweza kuwaibia watu